Katika ziara ya kuzunguka nchi nzima kuzindua rasmi mikutano ya siasa ambayo imepotea kwa muda mrefu. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba miaka 7 iliyopita katika kilele cha uvunjaji wa sheria na katiba ya nchi yetu, aliyekuwa rais wa nchi hii alitangaza kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Kimsingi alizuia mikutano ya vyama vya upinzani, kwani Chama cha Mapinduzi kiliendelea kufanya mikutano kikitumia vifaa na mali za serikali ambazo inaendeshwa kwa kodi za wananchi wote, kujipendelea na kufanya wao mikutano, lakini wakazima sauti za umma, sauti za Watanzania wengine. Imekuwa miaka 7 ya mateso makubwa kwa nchi yetu. Si tu kwamba gharama za maisha zimepanda sana, lakini ni kipindi ambacho tuliona haki za nchi yetu zikipindishwa kwa kiwango cha kutisha. Ni kipindi ambacho naweza nikasema Mbowe, taifa letu lilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Wako waliouawa, wako waliopotezwa, wako waliohama nchi, wako waliopigwa risasi, wapo waliofungwa kwa uonevu, wako maelfu waliofukuzwa kazi kwa kisingizio cha vyeti feki, wako watu wamenyang'anywa mali. Tanzania iligeuzwa taifa la mateso la kidikteta. Wananchi tuliishi kwenye hofu kwa wiki moja ambayo tumezunguka nchi hii tukianza mikutano ya hadhara. Nikiliangalia jeshi la polisi silielewi. Najiuliza, hivi jeshi hili lenye ustaarabu huu, lenye ubinadamu huu na ungwana huu ndio lile lile lilikuwa miaka 7 iliyopita ama limebadilika? Hii maana yake ni nini, ndugu zangu wa Njombe? Kiongozi wa nchi, kiongozi wa taifa sio jambo la masiara. Mkiwa na kiongozi mkatili, anatengeneza mfumo mzima wa ukatili na vyombo vya dola kama polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi na majeshi mengine mengi katika nchi yetu au nchi yoyote, vinalazimika kusikiliza amri za kikatili, za kidikteta. Vyombo vinageukwa kuwa ni vyombo vya kuumiza wananchi. Na washukuru sana jeshi la polisi. Tunachokiona leo ni Tanzania tunayoipenda, kwamba Chadema wanazungumza, polisi nao wapo, wanalinda amani nao wanasikiliza sera. Tulifika mahali askari wetu walionekana ni adui wa taifa. Uongo jamani? Watu walikuwa wanaombea askari mambo mabaya. Ukienda nchi kama Marekani, wanaheshimu sana askari wao. Ukienda Uingereza, mataifa yanayojitambua yanaheshimu sana, wanawaita kwa lugha ya Kiingereza men and women in uniform, yaani wamama na wababa kijeshi. Hawa watu wanaheshimiwa kwa sababu wanasimamia uhuru wa watu, mali za watu, ustaarabu wa watu, jamii yetu ipate kuishi kwa furaha. Lakini kwa miaka 7 iliyopita hawa tuliwaona ni adui wa taifa letu. Tumetembea kote huko, hakuna aliyetusumbua. Wametusaidia, wametulinda, wametusindikiza, wamesafisha njia, wameonyesha ushirikiano bila ubaguzi. Wapigieni makofi polisi wetu hao.
Tunawaahidi polisi, siku chama chetu kitaongoza dola, hatutaagiza polisi kutoka Kongo, hatutaagiza polisi kutoka Kenya. Ni ninyi ambao ni vijana wetu kwenye uniform mtakaoendelea na wajibu wenu. Msipendelee Chadema, msipendelee chama chochote. Simameni katika kweli, simameni katika haki. Thawabu yenu hata mbinguni. Lakini mkiambiwa amri nyingine za kikatili msizisikilize. Nawashukuru sana. Mtakumbuka ulikuwa ukienda kwenye mikutano kama hii unakuta gari la washawasha limepaki kule. Wananchi wanawoga tu, yani woga na hofu. Leo tumekuja hapa, unaona namna watu wana furaha. Wanaofurahi hapa sio wa Chadema peke yake, wa CCM kama wapo nao wanaweza wakawa wanafurahi, wasio na vyama wanafurahi, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, tunazunguka nchi nzima kuwaeleza Watanzania haki zao za msingi, na ndio wajibu na kazi ya chama cha siasa. Kwa hiyo tunawashukuru mno. Napenda niwakumbushe wananchi wa Njombe mambo mawili makubwa nitayazungumzia kwa siku ya leo, au matatu. La kwanza, tulivyoanza vyama vingi miaka 30 iliyopita, tulikuwa vyama 20. Kipindi cha miaka hii 30 kimetosha kuwafundisha Watanzania kwamba kuna vyama makini na kuna vyama vya masihara. Leo napozungumza leo Mbowe hapo Makambako, tumekijenga chama hiki kwa gharama ya maisha ya watu, kwa gharama ya viungo vya watu, kwa gharama nyingi na maonevu mengi tumepitia. Lakini leo tumejenga chama imara, chama chenye mapenzi na wananchi, chama ambacho Watanzania wote wa mikoa yote wa makabila yote wanakiona kama sauti ya umma, sauti ya haki. Vile vyama vya ubabaishaji vimeisha. Leo ukizungumza siasa za Tanzania ni mbio za farasi wawili. Farasi mmoja ni CCM, farasi mwingine ni Chadema. Mmoja anasimama kwenye kweli na haki, mmoja anasimama kwenye dhuluma na wizi wa kura. Hizo ndio tofauti kubwa za vyama vyetu. Wale wazee wangu nikivua ile koti mtakasirika jamani. Maanake linanizuia kufanya kazi yangu ambayo natakiwa niifanye. Kwa hiyo ndugu zangu wa Njombe, chama chetu tumekijenga kwa maumivu makubwa, na hata mikutano ya hadhara ilivyozuiwa na Rais Magufuli, kimsingi alikuwa afungii chama kingine, alikuwa anailenga Chadema. Hivi vyama vingine vingi havina uwezo hata kufanya mikutano, na vyama hivi mara nyingi vinatumika na Chama cha Mapinduzi. Lakini Chadema kimekuwa ni chama makini, kimesimama katika sera zenye utafiti, kimesimama kwenye kugombania na kupigania haki za wananchi wote, kuliunganisha taifa la Tanzania kuwa mahali salama na mahali bora sana pa kuishi. Sasa ndugu zangu, sera za chama chetu zimejengwa katika misingi ya uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia na maendeleo ya watu. Tunapiga bongo kila siku kufikiria na kufanya utafiti, tutumie sera gani zinazoweza kuliondoa nchi yetu kwenye umasikini. Lakini katika kuzifikiria sera hizo, ni lazima sera hizo zote kwanza ziweke misingi ya uhuru wa watu, Watu wetu wawe huru, watu wetu waweze kukutanika kama tunavyoonekana hapa mbele yetu. Sera zetu zijikite katika kuhakikisha haki za watu wetu wote, zihakikishe demokrasia inayoweza kutupatia viongozi wazuri, viongozi wenye hofu ya Mungu ambao wanaweza kuongoza na kusimamia maisha ya watu wetu yawe maisha ya furaha, tupate tabasamu katika nyuso za mama, baba zetu, kaka zetu na hata watoto wetu. Tunaweka sera zenye misingi hiyo. Lakini ndugu zangu, nchi yetu ni kubwa sana, na tumefanya utafiti wa kina ni nini kinasababisha umasikini mkubwa kwenye nchi yetu. Utafiti wetu umetufundisha kwamba utawala na mfumo wake katika nchi ya Tanzania ndio chanzo kikubwa cha umasikini. Unaohamisha utajiri wa umma kupeleka kwenye kuwa utajiri wa viongozi. Nitalifafanua. Chadema tumesema mfumo wetu wa utawala wa leo umeweka mayai yote kwenye kapu moja la serikali kuu. Mfumo wetu wa utawala wa leo unahamisha rasilimali zote za nchi hii kuzipeleka Dodoma, makao makuu ya serikali. Mfumo wetu wa utawala leo unamtukuza rais wa nchi, anaonekana ndio mwenye mali zote za nchi hii. Mfumo wetu wa leo unaua ubunifu wa wananchi katika kuyapigania maendeleo yao na kulinda rasilimali zao. Mfumo wetu wa utawala leo unaua demokrasia na maana ya utawala wa watu kwa maamuzi ya watu. Tuna serikali kuu. Serikali kuu nchi hii ina kila kitu. Inakusanya mapato yote yanayotokana na rasilimali za kila mahali, zinakwenda makao makuu ya serikali, wanazitumia wanazotaka, wanachokitaka wanakirudisha wao hapa kwa kupenda wao, sio kwa kupenda nyinyi. Nimesikia kilio cha kilimo. Nimekwenda Sumbawanga wanalalamika. Nilikuwa Rukwa. Nimekwenda Songwe, Tunduma kule wanalalamika. Nimekwenda Mbozi wanalalamika. Nimekwenda Mbozi, Kyela wanalalamika. Nimekwenda Tukuyu, Rungwe wanalalamika. Nimekwenda Kiwira wanalalamika. Jana tulikuwa tuko Ubaruku, Mbarali wanalalamika. Kila mahali ni kilio cha kilimo, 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 mbolea, mbolea, mbolea. Wanaoamua kuhusu mbolea yenu hawako Njombe, hawako Mbarali, hawako Rukwa, hawako Tunduma, hawako Songwe, hawako Mbeya, wako Dodoma. Pumbavu mkubwa kweli kweli. Yaani unakuja mikoa ambayo inalisha nchi yetu. 80% ya chakula nchi hii cha nafaka kinatoka mikoa ya nyanda za juu kusini. Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Hii mikoa mitano ndio inazalisha 80% ya nafaka ya nchi yetu. Lakini mikoa yote hii haina maamuzi yoyote. Haina maamuzi yoyote kuhusu kilimo chao. Mikoa yote hii haina kauli yoyote kuhusu mbolea yao. Maamuzi yanafanyika na walioko Dodoma. Huu ndio ujinga tunaosema tunaweka mayai yote kwenye kapu moja. Una waziri mmoja wa kilimo anaitwa Hussein Bashe. Bashe asimamie kilimo cha mpunga, asimamie kahawa, asimamie pamba, asimamie katani kule Tanga, asimamie ndizi za Bukoba, asimamie tumbaku ya Tabora, asimamie mawese ya Kigoma, asimamie korosho ya Lindi, ya Mtwara, ya Pwani, asimamie miwa ya Morogoro, asimamie mahindi, maharage, maua, asimamie mboga, mchicha. Waziri huyo mmoja ataweza? Unakuwa na waziri mmoja wa elimu Uwezo hawana kwa sababu ya ukubwa wa nchi. Mfumo wetu wa utawala leo ni mfumo wa kijamaa ambao mifumo yote ya utawala wa nchi inasimamiwa na kiongozi mmoja pale juu na kikundi kidogo kinaamua maisha ya Watanzania wengine wote. Kuna waziri mmoja wa nishati anasimamia mambo yote yanayohusu umeme na nishati kwenye nchi hii. Hatutaendelea hata tukifika miaka 100. Tuna viongozi wa serikali tunawaona wako huku na nyie, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hawako huku kwa ajili ya maslahi ya wananchi nyie, wako huku kwa sababu ya kusimamia maslahi yale ya wateule walioko Dodoma ama Dar es Salaam. Katika mifumo hii huwezi ukaendelea. Chadema tunasema nini? Chadema tunasema lazima nchi hii tubadilishe mfumo wa utawala wa nchi yetu. Tuanzishe mfumo ambao unaitwa mfumo wa serikali za majimbo. Na nitafafanua kidogo, niwape mifano ya nchi nyingine za Afrika. Inawezekana Watanzania mlio wengi hamfahamu ukubwa wa nchi yenu. Tanzania kwa idadi ya watu ni nchi ya 5 barani Afrika katika nchi 56 pamoja na visiwa vya Afrika huko. Nchi ambazo ni kubwa kuliko Tanzania kwa idadi ya watu, ya kwanza ni Nigeria ambao wamefanya uchaguzi jana. Nigeria wana idadi ya watu milioni 206. Nchi ya pili ni Ethiopia. Ethiopia ina wananchi 114 milioni. Nchi ya tatu ni Egypt, Misri, ina watu milioni 102. Nchi ya nne ni Congo, DR Congo, Jamhuri ya Congo, zaidi zamani ikiitwa Zaire, ina watu milioni 89. Nchi ya tano ni Tanzania, ina watu milioni 62. Nchi ya sita ni South Africa, ina watu milioni 59. Nchi ya saba ni Kenya, ina watu milioni 53. Niishie hapo, nijenge hoja. Katika hizi nchi zote saba nilizozitaja zenye idadi kubwa ya wananchi, Tanzania ndio nchi ya mwisho kwa maendeleo ukiitoa Kongo, kwa sababu Kongo hata takwimu hawana kwa ajili ya vita.